Mkuu wa serikali ya Myanmar Aung San Suu Kyi na waziri mkuu wa Laos Thongloun Sisoulith wamefanya mazungumzo ya pamoja na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in kujadili maswala kadhaa yanayokabili mataifa hayo jirani. Mkutano huo umefanyika pembezoni mwa mkutano kati ya Korea Kusini na Muungano wa Mataifa yaliyo Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN. Suu Kyi na Moon wamejadiliana kuhusu namna ya kuimarisha uhusiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya uvuvi na mazingira. Viongozi hao vilevile wamekubaliana kushirikiana kuimarisha sekta za usafiri na elimu. Wakati huo huo, Korea Kusini imekubaliana na Muungano wa Mataifa yaliyo Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, kumaliza kabisa utengenezaji wa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema hayo baada ya mkutano katika mji wa Busan. Moon amesema Korea Kusini na muungano wa ASEAN zimekubaliana kujenga makubaliano thabiti ya biashara huru kwa maslahi ya maendeleo, huku kukiwa na hali ya wasiwasi ya mataifa kuweka vizuizi vya kulinda uchumi wake kote duniani. Mapema mwezi huu, China na mataifa mengine 14 walikubaliana kushirikiana katika biashara huru, mpango unaoweza kuwa mkubwa zaidi kote duniani. Meli ya uokoaji ya Uhispania Open Arms imetia nanga katika bandari ya Taranto nchini Italia siku kadhaa baada ya kuokoa wahamiaji waliokuwa wamekwama kwenye boti la mpira ambalo injini yake ilikuwa imefeli katika bahari ya Mediterania. Wahamiaji hao 62, wengi wao kutoka Afrika Magharibi na Kati, wameonyesha furaha kubwa baada ya meli ya uokoaji kutia nanga bandarini. Itali ilikuwa imekataa kuwapokea, lakini ikabadili msimamo wake wikendi iliyopita. Tetemeko kubwa la ardhi limeua watu 6 na kujeruhi mamia karibu na mji mkuu wa Albania, Tirana. Idara ya jiolojia ya Marekani imesema tetemeko hilo lilikuwa lenye ukubwa wa 6.4 kwenye kipimo cha Richter na kitovu chake kimekuwa kilomita 30 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Tirana. Maafisa wa uokoaji wamefanikiwa kuwapata na kuwaokoa watu waliokuwa wamekwama ndani ya majengo yaliyoharibiwa. Msemaji wa wizara ya ulinzi amesema miili ya watu watatu imepatikana ndani ya vifusi vya jengo lililoanguka katika mji wa Durrës. Maafisa wamepata miili mingine miwili katika mabaki ya jengo lililoanguka katika kijiji cha Thumane. Mtu mwingine alikufa aliporuka kutoka kwa jengo mjini Kobin. Na mtu mmoja ameuawa katika maandamano ya kupinga serikali ya Iraq mjini Baghdad, waandamanaji walipokabiliana na maafisa wa usalama. Ripoti zinasema kwamba mtu huyo alipigwa kwa risasi ya mpira. Waandamanaji wengine 21 wamejeruhiwa katika makabiliano mengine yaliyotokea karibu na daraja kwenye barabara inayoelekea eneo la Green Zone kuliko na majengo mengi ya serikali na ofisi za balozi za nchi nyingine. Zaidi ya watu 350 wameuawa tangu maandamano yalipoanza Iraq mwezi Oktoba kupinga ufisadi, huduma mbaya katika ofisi za umma na ukosefu wa ajira.